Mimi kama champion wa mambo ya miwa ningependa kusema ya kwamba mambo ya bei tumeambia AFA, that pricing committee, wakulima wa miwa they want more money. Tunataka tutoke shilingi 6,000 tuende 7,000, si kutoka 6,000 kuja 5,000 per ton. So we want to advise wale ambao wanafanya pricing, kwa sababu miwa ndio inasaidia wakulima wetu hapa. The pricing committee must revisit hiyo bei ambayo wameshukisha kutoka shilingi 6,000 mpaka 5,000. Let us go back to 6,000 as we look at how we can increase hiyo pesa to 7,000 per ton ili kusaidia wakulima wetu. Mambo ya eTIMS hiyo niliongelea juzi, na pia naendelea kushinikiza serikali na wale ambao wanahusika ni wabunge wetu. Wabunge wa Kakamega, they are very much united. Hiyo sugar bill najua wataitilia mkazo, sasa hizi iko kwa Senate, lakini ni mambo ya Finance Act. Tumewaambia they must amend the Finance Act ili watoe hiyo eTIMS kwa wakulima wetu, kwa sababu wakulima wengi ambao wanatoka huku hata hawana smartphone. Sasa kama una smartphone utajuaje kutoa electronic tax invoice ili upatiane kwa sugar factories? So hiyo ni kitu ambayo tumeambia waheshimiwa wetu, they must go back to parliament ili wafanye amendment of that requirement ya eTIMS kwa wakulima wetu.